أي الإيمان أعجب؟ قال له إيمان الملائكة. قال الملائكة عند ربهم فلم لا يؤمنون؟ ده وياه، ده شايفين العظمة وشايفين كل حاجة. قالوا الأنبياء يا رسول الله. قال الأنبياء يوحى إليهم فلم لا يؤمنون؟ قالوا نحن يا رسول الله، إحنا بقى اللي إيه أعجب في الإيمان. قال أنا فيكم فكيف لا تؤمنون؟ يبقى إذن أي الإيمان أعجب ما جاتش لا في الملائكة ولا في الأنبياء ولا في صحابة رسول الله. خلاص. قال إنهم قوم يكونون بعدي يجدون كتابا في ورق فيؤمنون به.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika maelezo haya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh katika video hii, suala ayu iman ajab, imani gani ilikuwa ya ajabu ya kushangaza, au ayu lkhalqi ajab ilaikum imanan, kama ilivyokuja katika riwaya hadithi, kiumbe gani ambacho nyinyi mnaona ajabu kwamba hao wameamini hasa imani ya sahihi. Na kama ilivyokuja katika hadithi anavyoelezea Sheikh Sha'rawi na hadithi nyingine kama hiyo, imepokelewa hadithi hii, kuna waliodhoofisha, kuna waliosema hadithun hasan, na hata Sheikh Al-Albani katika silsila yake ameifanya sema kwamba ni hasan, hadithun hasan. Kwa hivyo ina question mark katika hadithi hii, lakini hadithi yenyewe ambayo inasema kama riwaya inasema ayul khalqi ajabu ilaykum imanan, ayul imani ajab, lipi katika imani au yupi kiumbe ambayo mnastaajabishwa na imani yake juu ya Mwenyezi Mungu. Walipoulizwa masahaba swali hili wakasema qalu almalaika, amesema ni malaika. Bila shaka malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, shidadun ghiladhun, wenye nguvu, wakali, wakakamavu, wanatekeleza yote, hawaendi kinyume, kila kitu sam'an wa ta'a, tumesikia na tunatii. Bila shaka yeyote yule akiulizwa, akikaa akizingatia kwa uzuri, atasema ni malaika wa mwanzo. Na hivi ndivyo walivyosema masahaba, qalu malaika. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, wama lahum la yu'minuna wa hum inda rabbihim, na kwa nini wasiamini wao na ilhali wao wako kwa Mola wao mlezi. Naam. Kwa hivyo hili kwa jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu malaika kwamba ndio imani yao ni hali ya juu kabisa. Halafu wakasema iko sio hivyo basi, qalu fannabiyuna, basi watakuwa mitume. Mitume ni watu waliokuwa bora kuliko watu wote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala wama lahum la yu'minuna wa hum wama lahum la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim, kwa nini wasiamini na hali wahyi unawashukia? Naam. Kwa hivyo sio malaika wala sio masahaba. Bila shaka wameshangazwa sana na kwamba hao wote waliotajwa waliogulia sio sahihi. Kwa hivyo ilibidi waulize, wakauliza, wala sio mitume, naam, sio masahaba wala sio mitume. Wakasema swali jingine, fanahnu, ikiwa ni hivyo basi sisi tuliokuamini, sisi wa mwanzo kuamini imani zetu za uhakika hasa, kwa sababu tunajua kwamba wewe ni mtume wa kweli kuliko hawataka kuja baadaye. Qalu fanahnu, basi ni sisi. Qala wama lakum la tu'minuna wa ana baina adhhurikum, kwa nini nanyi msiamini na hali mimi niko pamoja nanyi? Mnajua ukweli wangu na unajua uhakika wangu na mnakubali yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka nyinyi wa kuamini wa mwanzo mna ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha ukweli wangu Na kwa hivyo hii dini sahihi, na kwa hivyo imani yenu ni bora kuliko hao watakaokuja ambao hawatoniona. Taib, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaelezea kwamba wepi walikuwa afadhali, ajab wa ajabu zaidi. Akasema inna ajaba alkhalqi ilayya imanan, wao kustajabishwa katika viumbe kwa kuwa mimi naamini mimi, la qaumun yakununa ba'dakum, ni qaumu watakaokuja baada yenu nyinyi, yajiduna suhufan fiha kitabun yuminuna bima fiha, wanakuta vitabu ndani yake kuna maandishi ambayo ni Qur'an na maamrisho ya Allah, ni maneno ya Allah. Yuminuna bima fiha, wanaamini yale yaliyokuwemo ndani yake. Hadithi kama nilivyosema, kuna waliodhaifisha, kuna waliosema hadithi hasan hasan, lakini kwa ukitizama kwa mujibu wa kiakili kwamba mtu yote atakampitikia kwamba ni malaika ni bora viumbe khuliqa min nur, khuliqu min nur, wameumbwa kwa nuru, wako kwa Mwenyezi Mungu, harakati zao na utekelezaji wao wa mambo wa hali ya juu kabisa, uko mbali sana na uwezo wa binadamu au viumbe vingine. Kwa bila shaka vitakujia ni malaika. Halafu watu kuchaguliwa kwamba wao ndio kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, risala kutoka kwa Allah, bila shaka walikuwa na uhakika wa kusema kwamba ni mitume ndio waliokuwa wenye imani ya hali ya juu, kwa sababu wamepokea amri kutoka kwa Mola, wametekeleza maamrisho yake, wamepambana na kila shida, lakini hata hivyo hawajarudi nyuma, wamefanya ibada hali ya juu, kila sifa za kuonesha kwamba mitume wako katika hali ya juu kabisa ya imani. Na hata hivyo akasema la sio malaika wala sio mitume wala waliposema na sisi, je, masahaba tulikuwa pamoja na wewe, tunakupa nguvu, tukakuamini, tukatetea dini hii, tukafika hapa tulipofikia mpaka sasa hivi tumekuwa sisi ambao ndio waliosimamisha dini ya Allah, na Allah radhi na sisi. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Mfano, Mwenyezi Mungu ameridhika na waumini waliofungamana na wewe chini ya mti katika fath, katika safari ya kwenda Maka, sulhu ya iliyotokezea na ushindi baada yake uliofuatia, ni yote dalili ya kuonyesha kwamba masahaba ndio walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanastahiki kuwa ndio wenye imani ya hali ya juu. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hao watakaokuja baadaye, Mtume hayuko mbele yao. Wameona maneno, wameona Qur'ani, wameamini, wakamtii Mwenyezi Mungu, wakafanya ibada. Kwa hivyo hao ndio viumbe ambao unastaajabu imani yao kwamba amanu bi wa lam yarauni, kama alivyosema, wameniamini mimi na hali hawajaniona, kama alivyosema hadithi ina lake udhaifu wake. Haya ndio alisema Sheikh Sharawi kwa mujibu wa hadithi hii kuelezea, lakini tujue tu kwamba ipo katika hali hii hadithi hii.